Lakini tutakuwa na mashindano ya pikipiki ambayo hayajawahi kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania. Tumejipanga vizuri, tutakuwa na matangazo yatakayoanza kuanzia tarehe 7 kwenye viunga vyetu vya mkoa wa Arusha. Tunaalika watalii wote watakao kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha, na kutakuwa na shughuli mbalimbali pale kabla ya mashindano. Vijana hawa wana vipaji, sio wezi. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kuacha kutumia madawa ya kulevya. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kubadilisha kuwa ni ajira yao na kuungana na serikali yao katika kulinda amani na kutengeneza uchumi imara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako, ningefurahi ukipata nafasi uje upumzike. Tutakuwa pale mbele ya uwanja wetu wa airport pale Visongo pale. Na leo tunatengeneza, kuna vikwazo mzee hujawahi kuviona vya pikipiki tu. Unawekewa tuta hapo tukuone unapitaje. Kwa sababu lazima uruke, alafu kitua unaendelea. Sasa kuna watu wakiruka wakitua yeye na pikipiki wameshaachana. Lakini kuna kona zile kali, kuna maji tunayaweka, kuna magogo, kuna matairi. Lakini mimi mwenyewe Jumapili iliyopita nilienda kuangalia wakiwa wanafanya mazoezi, sikuweza kuamini kama ni watoto wa hapa hapa Arusha. Kwa naomba kutumia hadhara hii pia kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Arusha na viunga vyake. Wengine wameamua kujisajili kutoka Kilimanjaro, wengine watatoka Dar es Salaam, wengine watatoka Nairobi, Kenya. Ninaomba tuwe tujumuike, tukuze mchezo huu ili vijana wetu pia waweze kutengeneza maisha yao na watoke kwenye kuwa makundi yasiyostahili.